Kwa majina naitwa Wilkesta Isaka. Napenda kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyenifanya kwa mikono yake, akaniweka katika uso wa dunia hii, akinitunza na kuniridhia yote yaliyo mapenzi yake kwa ajili yake yeye mwenyewe na kunibariki mimi. Napenda kusema asante sana Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kanisa hili la madhabahu ya ukombozi na urejesho. Limekuwa likinipigania, likinitunza, likiniokoa katika mapito magumu yasiyoweza kufananishwa, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kupitia mtu wa Mungu ambaye Mungu amempa ruhusa ya kutupenda na kututhamini na kutujali na kutuweka mbele za Bwana, na Bwana anamridhia na kumkubali. Hakika Mungu anamimina mafuta yake ya baraka ili kujitukuza kupitia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri sana, mpendwa ndugu msikilizaji wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kupitia mtu wake huyu, hai, nitamke jina lake au niache? Nitamke jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nalitaja kwa sababu hata uongozi huo unataja Jovini Mwemezi. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Oh, yeah.
Amina. Haleluya. Haleluya. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Pius. Ni mzaliwa wa hapa hapa. Hapa kanisani, inamaanisha na Kahama. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa matendo ya ajabu sana. Ameniponya kwenye ajali, kwenye kifo. Ulishawahi kusikia neno linasema mfupa wa mwenye haki hautawahi kuvunjika? Ajali ile ilikuwa inanilenga kufa kabisa pamoja na watoto wangu, lakini ni kidonda tu ndo kiliokuwepo. Mfupa ni mzima, mishipa yote iko vizuri. Asante, namshukuru Mungu sana sana pamoja na watu wote na baba wa kwanza kwa kuonyesha ushirikiano na kuwa karibu sana na mimi. Ninashukuru sana sana sana. Na pengine niseme tu kwa mtu ambaye umefika pengine siku ya kwanza au upo, unaweza ukawa usielewe nini kinachoendelea eneo hili, lakini hapa tupo serious kabisa. Tafuta kuwa serious uone userious wa Mungu ambaye amekuleta hapa. Mimi nimemwona Mungu kwa kweli. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru tu.
Amina.
Asante sana baba.
Amina. Barikiwa.